Mheshimiwa Abbas Hassan Mwinyi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ili nami nichangie katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema, lakini nichukue fursa hii ya kumpongeza Waziri Kamwele na manaibu wake wawili kwa kazi nzuri sana wanayoifanya ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2015. Mchango wangu kwa asubuhi ya leo nitajikita katika taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya wizara hii. Nitaanza na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ambacho kwa siku za karibuni hivi tulipata fursa kwenda kuitembelea kikamati. Tumeona hatua ya maendeleo iliyofikiwa na chuo hicho, lakini tatizo kubwa ni kwamba kitendea kazi kikuu hakijapatikana ambacho ni ndege. Sasa kwa heshima na taadhima, naomba waziri atakapokuja kufanya wind up aje kutueleza lini hasa fedha ambazo zimeahidiwa na serikali za shilingi bilioni 4.2 zitatolewa kwa chuo hicho kwa lengo la kununua ndege single engine aina ya Cessna 172 ambazo ziliahidiwa na serikali, lakini mpaka dakika hii hazijapatikana ndege hizo. Lakini la pili, tuna taarifa ya kwamba chuo hichi kitapata fedha kutoka Benki ya Dunia kiasi cha dola 21 milioni 21.5. Nayo fedha hizi zitatumika katika ununuzi wa ndege tatu. Kwa hiyo pamoja na zile ambazo zimeahidiwa na serikali mbili zitafanya jumla kuwa tano. Lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza hawana hata ndege moja katika kitengo hicho, jambo ambalo kwa kweli linaifanya kitengo hicho cha usafiri wa anga kuwa kimedumaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri aje kutueleza. Lakini ukweli wa hali halisi ilivyo sasa, uwiano wa marubani ambao wamepata leseni uko 60 kwa 40, yaani wageni wana asilimia 60 na wazawa wana asilimia 40 ya idadi ya marubani. Kwa hali hiyo basi, iwapo tutakisaidia chuo hichi, nafikiri ya uwiano huu utapungua kwa kiasi kikubwa. Itafika wakati sasa sisi kwa maana ya wazawa tutakuwa wengi zaidi kuliko idadi ya foreigners walivyo. Hilo la nani. Chengine ilikuwa nataka kugusia kuhusiana na shirika letu pendwa la Air Tanzania ambayo kwa hali ilivyo hivi sasa linaendelea vizuri, isipokuwa mengi ambayo nilikuwa nayakusudia kuyazungumza kwa siku ya leo, wenzangu walionitangulia kama Mheshimiwa Kitwanga ameyazungumzia. Kwa hiyo sasa hivi nitazungumzia vile vipande ambavyo yeye hakuvigusia. Kwa kweli biashara ya ndege ni ngumu sana na gharama zake za uendeshaji hali kadhalika ni kubwa kupita kiasi. Napenda kukufahamisha tu Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba rubani yoyote urefu wa validity ya leseni yake ni miezi 6. Ukimaliza miezi 6 ina maana ya kwamba aidha ufanye revalidation course ambayo haifanyiki nchini, inafanyika nje ya nchi katika nchi za Canada, Uingereza au Ethiopia. Na watu gani wanainkaa nini cost hizo ni shirika lenyewe. Kwa hiyo wameelemewa na mambo mengi sana. Cost ya vipuri hali kadhalika iko juu sana. Tairi tu lile la Dreamliner linaweza kufika hata dola 10,000 tairi tu moja. Kwa hiyo mnaweza kujua ya kwamba gharama za vipuri ilivyokuwa juu. Lakini vile vile napenda nishauri serikali ni kwamba Hatuwezi tukaendesha shirika la ndege kwa kutegemea fedha ambazo zinapatikana kutoka katika mauzo ya tiketi peke yake. Haiwezekani, lazima kuwe na mambo mengine, vyanzo vingine vya kupata mapato, na vyanzo hivyo kwa upande wa serikali wanaweza kutoa msaada. Hii Air Tanzania ikawa na ground handling company yake yenyewe, hiyo itafanya wapate fedha mbadala. Inaweza hali kadhalika ikapata ile in-flight catering services zile, na hiyo ni kichanzo chingine cha fedha, lakini na vile vile kuwapatia sehemu ambayo kama go down wale abiria ambao wanatoka nje ya nchi kuja kwetu, akija na mizigo yao, na hasa ile ambayo iko sensitive kwa temperature, inaweza ikahifadhiwa katika sehemu zile, na baadaye sasa shirika litapata nafasi na kadhalika na kadhalika. Jana Mheshimiwa Shangazi alizungumza ya kwamba kuna haja ya kupata cargo plane, na mimi nakubaliana naye kwa 100%. Isipokuwa ushauri wangu mie, si lazima iwe cargo plane 100% per se, lakini kuna ndege ambayo inaitwa Kombi Q400 ambayo inachukua mizigo na abiria kwa wakati mmoja. Nafikiri aina hii ya ndege itakuwa inafaa zaidi kuliko kupata ile ambayo Mheshimiwa Shangazi amesuggest. Kwa hiyo nichukue tu fursa hii kumpongeza mkurugenzi mkuu pamoja na mwenyekiti wa bodi kwa kazi nzuri sana ambayo wanaifanya, na naomba naisihi kwa kuwa shirika letu la Air Tanzania halijaweza kusimama katika miguu yake miwili yenyewe, limefufuliwa tu majuzi, bado ina mahitaji mengi, tungeweza kusamehe baadhi ya tozo, na hiyo si geni. Ethiopian Airlines kwa mfano hawalipi landing fees, hawalipi parking fees, wala hawalipi navigation fees. Na sisi tungewasamehe hawa kwa fees kama hizo, kwa sababu kwa mwezi tu kwa aina hiyo, kwa calculation zangu, ina maana fees hiyo ni zaidi ya milioni 400. Sasa ni mzigo sana, ili shirika bado halijakuwa kiasi cha kutosha cha sisi kuanza sasa kuwanyonya. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi naomba serikali iweze kufikiria jambo hili la kuweza kuwasamehe kodi za aina hiyo, itapendeza sana. Haya, jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kulizungumzia leo ni kuhusiana na hifadhi ambayo ya Serengeti. Serengeti asilimia 90 ya hifadhi hii iko nchini kwetu Tanzania, na asilimia 10 iko upande wa Kenya ambao wao wanaita Masai Mara. Sasa kwa ufupi, katika sehemu ya Masai Mara peke yake wana airfields tatu za lami ambazo zina urefu zaidi wa kilomita 1.8 ambayo zinakuwa na uwezo sasa wa ndege aina ya Bombardier ya Q400 kuweza kutua katika uwanja ule. Wanachokifanya watalii wanapofika katika uwanja wa kimataifa wa Nairobi, ambao wanachukuliwa nchi tofauti huko nje ya nchi. Sasa Kenya Airways wanakuwa na kampuni tanzu nafikiri subsidiary company ambayo inaitwa Jambo Jet, inachukua watalii inawapeleka moja kwa moja Masai Mara. Sasa pale hakuna wale watalii hawawe inconvenient hata kidogo, wanakuwa wanafurahia safari yao kwa sababu ni rahisi. Lakini kwa mazingira hapa ya kwetu, sehemu ambazo watalii wanaingia nchini ni Dar es Salaam, Kilimanjaro na Zanzibar, alafu wanakuja kwa makundi makubwa sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi Tungeweza kutengeneza uwanja wetu ambao uko katika sehemu ya Tanzania unaitwa Seronera, ambao uwanja wenyewe una kilomita 2.2, ni mrefu kiasi cha kutosha, lakini unataka maboresho ili wale watalii ambao wanateremkia Kilimanjaro au Zanzibar wapate fursa au waweze kuchukuliwa moja kwa moja na Bombardier ya Tanzania na kupelekwa katika uwanja huo. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeusaidia uwanja wenyewe kupata mapato, lakini kwa taifa kwa ujumla, sio watalii wote ambao wanapenda kuteremka uwanja wa Kilimanjaro alafu wakachukua magari kuelekea katika sehemu husika, inakuwa unawasumbua kwa hali ya kutosha. Na hii ndio namna ambayo Air Tanzania ingeweza kushiriki moja kwa moja katika kukuza utalii, kwa sababu inachukua watu inapeleka kule, na wakimaliza shughuli zao wanapanda katika uwanja wa Seronera, wanarudi katika sehemu ma airport makubwa ili waweze kuendelea na safari zao nchi ya nje. Kwa hiyo ningeliomba hili sana upande wa serikali uboreshwe uwanja ule, na hautaki kazi kubwa, ni kuweka tu control tower pale, kwa sababu uwanja tayari upo mrefu. Ikiwa kama hali ya uchumi hairuhusu, pengine si lazima uweke lami kwa kipindi hichi, unaweza ukaweka lami baadaye ukauchonga katika namna ambayo ndege zinaweza kuteremka na kupaki kiurahisi. Hilo linawezekana kabisa, na kuhakikisheni pato la taifa litakuwa kabisa kwa kufanya hili jambo ambalo nalisuggest. Alafu chengine kuhusiana na
Muda wako umekwisha Mheshimiwa, asante sana. Mheshimiwa Abbasi, umeongezewa dakika 3 za Mheshimiwa Mwita Getere. Kwa hiyo malizia hoja yako.
Nilikuwa la mwisho kuhusiana na hali ya Air Tanzania ambayo nilikuwa nataka kuizungumzia ni kwamba kuna kuwa ndege zetu hazitumiki katika, yani kuna under utilization ya hizo ndege, hazitumiki ipasavyo. Naweza kusema kama vinatumika kama asilimia 60 kwa yani underutilization ndio inafanyika. Sasa hii inasababishwa na factors nyingine, kwa mfano viwanja vyetu. Viwanja vyetu vingi havina taa, na kwa hali ya kawaida ndege haitakiwi kabisa isimame. Wanaobadilishana ni makru, lakini ndege inatakiwa ifanye kazi wakati wote, masaa 24 ikiwezekana. Sasa kutokana na ukweli kwamba viwanja vyetu vichache tu vyenye huduma ya taa, ndiyo maana sasa hatufikii ile kiwango cha matumizi ya ndege zilizokuwepo ya kutosha. Lakini hii ni sababu moja. Nyingine ni sababu ya kibiashara. Biashara ya kwamba unapowachukua watalii au watu wa nchi mbalimbali, kwa maana wa hapa karibu Malawi au Lubumbashi kwa mfano, ili kuwaleta Dar es Salaam lazima pengine wawe wanasubiriwa sasa na ndege nyingine ili waende nje. Sasa kama hakuna ndege nyingine ambayo inawasubiri wale abiria ambao wanatoka katika nchi za jirani, inakuwa ni ngumu. Hizo ndio sababu za kibiashara. Ndio maana ya kwamba tukawa asilimia 60 tu ya matumizi ya yale ndege ambayo tunayafanya ndio ambayo yanatokeza. Baada ya kusema hayo, naomba mkono hoja. Asante.